Golini unamwona nani golini? Si Ali Salim golini?
Wale wale
Golini usimwona Ali Salim.
Yanza
Kwani Ali Salim hakucheza dabi? Dabi mbili kacheza. Dabi ya kwanza Kibu Denis Mkandangi na Inonga. Yanga kafa. Golini Ali Salim kacheza mechi kubwa ya Wydad. Wao waamini Msheli mechi ya dabi kama atakwemo. Wampange Msheli au kipa mwingine yule.
CDR anakuwa yuko fit.
Diarra iko fiti wapi? Mbona national team hajaitwa national team kama iko bora Diarra? National team hali hajaitwa, Aziz Ki umeona mchezaji bora.
Umewapumzisha kidogo.
Hakuna hajaitwa. Mali kwa hajaitwa Diarra. Aziz Ki kuna nafasi hajaitwa kaachwa. Mechi nne.
Hata Nouma hajaitwa.
Noma si anaka substitution mpaka acheze Mohamed Hussein. Wacheni maneno maneno ya habari nyie. Simba bado iko bora.
Simba wako imara.
Leo akija anafungwa. Kocha wa Simba Fadlu na mheshimu sana. Kafanya location ya wachezaji. Kila mmoja acheze apate fitness. Hiyo Yanga Afrika ni hawezi. Farid Mussa unamwona nini kucheza uwanjani? Farid Mussa.
Faid Musa si bado analikava.
Kacheza ni Sure Boy.
Shobo alicheza.
Mechi gani niambie?
Cheza mechi ya Pamba Shobo.
Mechi moja tu. Mechi moja.
Cheza.
Si mechi moja.
Kacheza mechi Pamba na Mashujaa kacheza pia.
Tukubaliane mechi mbili. Lakini ukigugwa wachezaji wa Simba wote wana mechi tano tano tangu wacheze wote. Duchu nani wote washacheza. Hadi Salimu.
Ayubu, Raklet.
Ayubu kaondoka kwenye kikosi, akibali mchezaji wa Simba, kaondoka kwenye system, akibali mchezaji wa Simba. Kaondoka kwenye system, bado ni mchezaji wa Simba Sports Club. Yeah, ndio maana kwenye system haimo.
Wote wanalia na Mutale huko. Mutale anafanya anataka wampige maombi.
Kwani kwenye kombe la CRDB, Joshua Mutale ana goli moja, ana assist mbili. Unyonyi hajafunga. Kafunga mchezo wa shirikisho jana. Mechi ya kwanza Simba kacheza goli 6 bila, katoa assist goli 2. Unyonyi mimi hajafunga, mtu asiyojua mpira. Basi wacha piga kelele. Mimi nicheza football, najua football bwana, sheria 17. Mimi najua katiba ya nchi. Najua katiba ya mchezo, sheria 17. Ukawa vitu vile mtu hajui msiba.
Msiba mkubwa.
Ukiwa mtu hajui katiba ya nchi msiba. Hajui kanuni ya mchezo msiba, Kalemba usimuoji. Sababu kichwani boxi utaona kitu gani kama huyu? 92 anasema 92 Simba kakimbia mpira. Anitajie wachezaji watatu tu wa Simba, wa Yanga tu. Anitajie kikosi cha Yanga African namba 2 namba 3. Wote hawajui kwa faida baadaye. Namba 2 Yanga. Semani Mkati, Mwenyezi Mungu amrehemu. Fullback namba 2 Yanga Yanga Afrika. Kwa tandika hapo namba 3 Kenneth Mkapa, kwa Mbagala ni Makonde mmoja. Kwa faida baadaye.
Aelewe.
Golini Peter Manyika. Golini.
Aelewe.
Hawajui football, wanashabikia juzi mpira mwaka 2000. Mimi watoto mami anisumbui watoto wadogo. Kichwani katiba nchi hajui, kanuni ya mchezo haijui.
Tuzo za mwezi zimetoka bana. Mara baada ya tuzo za mwezi kutoka, aliombewa kachukua tuzo na anaongoza huko juu pale.
Sikachukua. Kwani Simba kwani ni mmoja kuchukua Simba tuzo? Simba kachukua anazo nyingi sana tuzo. Chazi ya ua anayo.
Ni chazi ya ua tu.
Wengi malizo mechi anazo Simba anaongoza tuzo hizo.
Tunasema za mwezi.
Kocha Simba sasa kachukua. Basi uniambie Fadlu tuzo hajachukua unyoji. Sina kudauti. Kama kachukua ipo kwenye rekodi.
Watu wasema alienda kuombewa naye hajachukua.
Nani?
Si alienda kuombewa naye?
Nani mtaje nani? Ni nani kaombea ile tuzo anatoa bodi ya ligi? Hakuna mtu kuombea. Wanaangalia kafanya vizuri mechi kadhaa na anapewa tuzo hata kocha bora.
Ila si alienda kuombewa wawili msemaji.
Hawaombewi. Wenyewe bodi ya ligi wanakaa kamati ya bodi ya ligi.
Walienda kuombewa kwa mtumishi.
Kuombea nani bana wewe?
Maombi yale akapeleka mpaka viatu nini.
Kuombea nani? Maombi nani? Maombi bana, haya maombi wewe unaona bana. Kwa mtu anaombea bana. Kila mtu ana imani yake bana. Yeye kaombea kwa nini sifunge Mwarabu hapa kama kaombewa? Mechi ya Msiaje. Kwa nini sifunge?
Na wazee wa Young Africans walikuwa na hasira sana, wanasema ile mechi ya MC Alger mliicheza kana kwamba mlicheza ile mechi ya MC Alger, wakawa wanawatafuta kwenye hii mechi ili wa vile vilio.
Wazee unawaona wazee wa Simba? Unaona watu wa Simba?
Wazee wa Yanga walikuwa wanasema hivyo.
Wenyewe walitafakari wenyewe. Wanasema kikosi bora, kikosi bora. Kama una kikosi bora, wachezaji hao kim. Wewe kwa uingie robo, unaisha mwaka wa makundi. Na unakosa bilioni 2 na milioni 300.
Ila mliicheza semaji ile mechi.
Kwambia hivi, unakosa bilioni 2 na milioni 300. Hasara kubwa sana. Unakuja MBC 100. Haki ya matangazo milioni 600, jumla milioni 600. Manake nini? Unapotea, unakosa bei gani? Hasara kubwa. Unamlipa wachezaji kibao, wachezaji 8. Rundo. Hasara wachezaji 8 karibu milioni 30.
Ila ishajipata wenyewe kwenye fedha.
Wanakipata wapi? Wanakosa bilioni 2 kwanza. Wakipata bilioni 2 na Samson ukichukua hiyo unaweka kibindoni ndio hela. Sasa unaisha makumi kuja kupata milioni 700. Asante kwa kushiriki.
Ukishika nafasi hata kuna kundi milioni 700 tu hajui. Inavyoisha mashindano michuano yote unapewa sante milioni 700. Serikali kichwa kodi yake unabaki milioni 300.
Hauna hela.
Unabaki milioni 300. Hasara manake. Ndio maana mpira uwe makini kuna football, kwenye uendeshaji mpira. Hasara ndio maana Simba mo mwaka fulani Uchebe Simba inaishia hatua awali.
Hatua ya awali ile.
Mlipe kocha gharama kubwa, wachezaji kibao kuna Chama, kuna nani, Kaigele, Emmanuel Okwi. Simba kachana na Uchebe, unashindwa kufikisha hatua makundi timu. Hasara.
Hujapata hela.
Tunakosa hela.
Na taarifa umeiona ya TFF, uwanja wenu wa nyumbani umefungiwa ule.
Haujafungiwa sio sisi. Kafu mwakani kuna Afcon, kuna Chani. Sio sababu ya Simba pana.
Si ndio uwanja wenu kwa Mkapa toki mtu, ila si umefungiwa.
Kuna Zanzibar. Zanzibar ni uwanja nyumbani pia Simba, nikurudishe nyuma.
Mnakimbia kule Zanzibar.
Zanzibar uwanja nyumbani, uelewe. Zanzibar ni uwanja nyumbani. Almasi na kuchinjwa pale pale.
Zanzibar.
Mimi nitakwenda Zanzibar, tutakutana Zanzibar. Wewe ndio ataenda. Mimi nitakwenda Zanzibar kuangalia football.
Tena kuwachinjia pale pale tarehe 9.
Anakufa Almasri. Kwa nini? Kafa Hilali kwa Mkapa. Kafa Zamalek mwenye ndugu yake.
Kwa Mkapa tunajua nyie kila vichaka mnavijua bana.
Hata Zanzibar. Ushakanyaga ardhi ya Tanzania Airport Terminal 3 unakufa tu bana wewe.
Haiwasumbui hiyo.
Hatusumbui sisi bana wewe, viamba mkumbe kwa tusumbui sisi. Sisi hatupigi pele pe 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 pe.
Vyamba mgumu ni wakina nani hao?
Leo msimu inaonyesha. Kangalia Jangwani pale. Maji kibao. Akupiti Jangwani, jana Msimbazi.
Wapi?
Tauni tu. Yapo na monokasi tu. Angalia monokasi pale.
Nasema ile sio jengo lenu lile la mzabuni wa jezi.
Sio jengo la nani?
La mzabuni wa jezi.
Twende Lita hapa, tuangalie, twende Lita hapa kuangalia hati ya nani ile? Hati ya Simba Sports Club. Wao hati yao si ya Karume, iko Zanzibar kwa Makarume kachukua hati ile. Asante Karume mpaka sasa hivi hati ile jengo iko Karume. Ana aliomba marehemu Manji, Mwenyezi Mungu amrehemu, aliomba hati tu. Kamtoa mzee Akilimali, naye Mwenyezi Mungu amrehemu. Kazikwa Bagamoyo, mzee Akilimali. Kaomba baba yule mama ni ngumu. Hii hati jengo la kwake la mumewe. Sisi tunapewa tu asante. Akihati iko Zanzibar kumwingia mama ni ndio maana Manje kaomba logo tu aifanye biashara.
Kumbe hati hawa hawana.
Kwa mzee Akilimali akakataa.
Tuje tuangalie hili. Umekuwa unafahamu sana katiba kwa Simba Sports Club alichokifanya kwenye kanuni. Tuanze kwenye kanuni. Ni yuko sahihi?
Simba iko sahihi. Simba ilifika pale moja kasorobo. Sema akazuiliwa na mabaunsa wanga. Mimi nilikuwa hapa uwanjani sijadisiwa wala nini makomando Daudi Yanga. Sasa Jimmy Kindoke alikuwepo, Carlos.
Kwani Jimmy Kindoki ni komando?
Mtu asiwajua hao Daudi Yanga. Msiba kama msiba uwanjani uendi. Mtu aisha matango poli. Kwa mbuzi unakwepa uwanjani kwa Mkapa. Hakuna.
Kwenye ile BM nyingine wanasema
Hakuna cha BM. Ile gari ya kiongozi wa Simba.
zile BM zile
Hakuna BM uelewe. Ikipita gari utaona nani kuna nini? Gari bora tinted, magari yote mikoani. Hata mimi nikiona gari siwezi kuweka kio wazi. Lazima tinted.
Sauti ilitoka.
Sauti inatoka wapi chama?
Wanasema
Full house kioo. Utasikia sauti. Haya maana kuisha matango poli. Unavyosikia jambo ilifanyia research. Ili kuja kuna umma watakuelewa, lakini pa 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 lazima kama kuku ni
inakuwa sio kweli.
Unajua yule mdudu Nguchiro ndo mashabiki wa Nguchiro wanaongopewa na mimi kweli waisha matango poli.
Tumalize na
Kule kanuni. Simba kasimamia sheria 17 za kanuni, ibara ndogo ya 45.
za kanuni
Ukiona mtu ajui msiba, mshauri tena msiba huo.
kubwa
Mkubwa wa nchi. Sio kubishana mchezo. Box taila. Ndio mimi nabishana watu ambia nyie katiba hujui, kanuni hujui mchezo. Basi Simba kasema pale siku moja kabla ya game ufanye mazoezi husika.
lazima afanye.
Ndio kanuni inavyosema duniani, sio katunga TFF, sio Simba. Ndio maana Simba kasema kaingia pale saa 1:15 mpaka saa 3:15. Akaja meneja bodi meneja akakimbia, akaja mechi kamishna wa mchezo bodi ya ligi. Kaja pale. Asema taarifa.
Taarifa hakuwa hana.
Sio taarifa. Asubuhi kuna pre meeting saa 5 asubuhi. Pre meeting asubuhi saa 4 asubuhi pale bodi ya ligi pale TF nani uwanja Mkapa, chumba cha waandishi wa habari kwa chumba chenu. Kafunga mlango, si meneja uwanja na mechi kamishna anaongoza. Kaeni hapa. Makamisa wote walikuwepo. Wakazungumza jioni, lazima utataka ni kanuni ipo, lazima aje, uje au usije. Simba kafuata muda ule ule. Kwa nini umzuie?
Muliro kakakai mlangoni Muliro. Kamanda kana mguu.
Kaka mlangoni bana.
Kaka gari lake. Muliro. Sasa kumza Muliro mshabiki wa timu gani? Si Yanga African, mtu asimjua. Mtu atabisha sababu mtu amjui. Muliro kafanya kazi na kakangu. Kakangu kafanya naye. Muliro ni Yanga pia sana.
Yanga kabisa.
Tena kugalagaa ikifungwa Yanga ananuna. Na mwenyekiti mkuu wa Dar es Salaam Bwana Fei, Lameck Kinambani, yani Yanga. Mimi wote nafahamu, mimi si mtu wa football.
Ila wachezaji waliambiwa washuke waende wakafanya mazoezi.
Kikanuni hairuhusiwi, unamweka mtu uchi. Unaona hivi duniani mtu anashuka ndani ya fence. Anashuka paka ile paki kama hapa anashuka. Sio nje ya uwanja kabisa, nje hapa, uwanja kule. Kanuni haipo, kanuni.
Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi never duniani. Unamweka mtu uchi. Wao wanataka Simba, wachezaji Simba ashuke waende waingie uwanjani, yani mlango mkuu. Unaona wapi shehe?
Kwa ngumu ile.
Niko kusema Simba kasema kwenye kanuni. Na ndio nimshahishishe mdogo wangu mwanangu, na mta mwanangu.
Msaishe tumalize.
Anasema Simba kavunja mechi, sio Simba. Almasi Kasongo katangaza saa 4 asubuhi mechi ipo. Naona mechi ipo. Lakini baadaye wakakikao sio Simba pekee, sio bodi ya ligi, wanaweka Simba na Yanga wote, TFF wote. Lazima aite pande zote mbili na bodi ya ligi. Sababu yeye hajui chochote, ndio maana msiba huo. Yeye anabisha baki jui, anaongopea tu wote.
Waliitwa wote.
Wakakaa komaa pale, bodi ya ligi kasema saa 4 kasorobo masaa 14 katika niko nafanya majioni kwa Mkapa pale. Nikamwambia watu asubuhi, nikamwambia Gabi nani, mechi haipo, Simba kashavunja kambi. Kiblani wako majumbani. Wengi sana vichwa maji kanibishia, nikamwambia mimi naona hii message mjumbe wa bodi Isa Masudi. Isa Masudi mjumbe wa bodi wapo kwenye kikao TFF na bodi ya ligi. Na mimi katangazwa na Mguto, mechi hakuna. Haya, saa 11 Yanga anatoka Kigamboni si wapi, anaingia uwanjani. Alimfungulia nani uwanja?
Geti lile.
Nani kamfungulia?
Tujiulize, hatujui sasa.
Si makomando hao? Alipofungua chumbani, change room.
Kwa hiyo makomando wao wana nguvu kuzidi TFF.
Ukiwa mgeni, juzi Yanga ndio mgeni. Siku 6 kabla ya game unakabidhiwa uwanja, unakabidhiwa funguo. Kama mtu hujui, utabisha mpaka kufa. Wengi sana matairi hajui hapa. Aswa huyu hajui chochote, azungumzi utumbo. Sababu aendi uwanjani, muuze tiketi, anayo tiketi ya kwenda mkama, ana anakaa kwenye kideo.
Ana kumbe.
Ndio maana ile mechi ilivunjwa, mtu hajui. So Simba husiki, husiki bodi ya ligi wenyewe. Ndio maana mechi ina tarehe nyingine.
Ndio maana kwa hiyo kwa kauli yako upande wa pili wako sahihi kuomba kamati ijiuzulu.
Ijiuzuru hizi kujiuzuru kwa kitu gani? Wale kwani makajuzi 2021 ile tarehe 8 mwezi wa 4 kutoka saa 11 mpaka saa 1 Yanga isimame, sio kwenye kanuni. Si bawa hiyo. Kwa kifungu ABC Yanga kapita hapo. Yanga isema kwenye kanuni. Ndio mechi kasogezwa, bodi ya ligi wakakaa wakatafuta tarehe nyingine. Ndio maana hii wewe utazungumza kiomba mkumbe wewe kuna media wewe, mechi iko sababu una mpira wako Dodoma baba. Wewe utazungumza tu bana. Akishazungumza kama Feitoto, Mama Samia kasemaje? Rais kasemaje?
Ongea ni naye vizuri.
Maiza naye sio ngene kwambia watu. Nikaona taifa kuna saa 6 usiku kuna simu bana Feitoto kaenda Azam. Wao wakasema tunamuuza, unamuuza kwa bei gani? Akaondoka free agent. Feitoto. Ndio maana kama hii mechi inaahirishwa. Akikuna mwezi wa 4 mwezi wa 5. Mbungi inapigwa kwa Mkapa.
Okay, shukrani.
Asante.